Magenge ama shughuli yanayoendeleshwa na magenge hayo kaunti ya Nakuru. Na kwingineko, mwanaume wa miaka 57 anapata nafuu katika hospitali ya kaunti ya Nyahururu baada ya kuvamiwa na kiboko usiku wa Jumatatu katika kijiji cha Manguo, kaunti ya Laikipia. Wanakijiji sasa wakiomba serikali kuingilia kati kwa kuwa viboko hawa wamewahangaisha kwa muda mrefu.
Josephat Kahiga ambaye ni daktari wa mifugo anaendelea kuuguza majeraha aliyopata kutokana na kiboko huyu aliyemvamia nje ya lango lake alipokuwa anarejea nyumbani. Kulingana na majirani wake Kahiga, mayowe yake ndiyo yaliwajulisha kuwa alikuwa katika hali ya utata walipokuja kuyaokoa maisha yake na kumkimbiza hospitalini.
Alikuwa anafungua gate, aingie kwa gate, ikamumia kwa gate yake. Kumuuma, sasa tulisikia watu wakipiga nduru, tukatokea kwenda kuangalia, daktari ameuma. Ameuma mguu ya left. Ameuma hapa juu, hapa chini, hapa na hapa chini hivi.
Visa vya viboko hawa kuzuru kijiji hiki vikilaumiwa kwa wakulima ambao wamelima kwa maeneo ya viboko hawa inawafanya kutafuta lishe vijijini.
Wanatoka kwa mto na wengi wao sasa hata wamefukuzwa mahali pale chini, mahali watu wamekuja kulima, hata hatujui ni nani analima huko. Shamba yote imelimwa upande ule mwingine, na tunasikianga hiyo ni mzito, hatujui ni nani analima. So hao Manguo wametoka wote kwa mto na mahali walikuwa wanaishi, sasa wamekuja karibu na watu. Sasa tungeomba serikali iangalie hii maneno, sio kila wakati watu wakiumizwa na hao wanyama.
Wakazi wameiomba serikali kuingilia kati na kusaidia kutatua swala hili la wanyamapori kuwavamia manyumbani mwao, wakisema swala hili limeendelea kwa muda mrefu.
Lazima mfunge kwa sababu mkicheza wataingia ndani, mtawafungia wakiwa ndani, na ukiwafungia ndani hata kutoka nyumba huwezi toka. Kwa hivyo tunaomba kwanza hii serikali ya Gavana Irungu ijue vile itatushughulikia, ijue vile itaangalia mwananchi wote wa Manguo, ndio at the safe side hii hipo wajue vile watafukuza. Sasa kama mimi ni neighbor wa KWS. Nimetoka nyumba wakati nimeambiwa daktari amekuliwa na hipo, nimetoka nikipigaga duru na KWS ni neighbor zetu, ni immediate neighbor, na hakuna hata neighbor, hakuna mtu ametoka wa KWS, hawajakuja, lakini ma neighbors ndio walikuwa wakinipigia simu wakiniuliza ni ya nini duru, ninaambia daktari wetu ameumwa na hipo.
Edwin John Mokora, Look Up TV.